Asante, na ni furaha tena iliyoje kuwa na wewe mtazamaji wa Channel 10, na hii kama ilivyokuwa kawaida yetu Channel 10 tuna jambo dogo. Leo hii tena tuko mubashara makao makuu ya nchi hapa jijini Dodoma, na nikukaribishe sana katika Sema Kweli nyingine tena leo. Kawaida yetu sisi bwana ndiyo hivyo, kukupasha, kukujuza na kukuelimisha wewe mwananchi ambaye unatazama Channel 10 popote pale duniani. Wewe cha kufanya kama una simu yako ya kiganjani, yani smartphone, simu janja, wewe ingia tu kwenye YouTube pale, andika Channel 10 TZ, utatupata mubashara moja kwa moja hivi sasa popote pale ulipokuwa duniani, ili mradi tu uwe either una desktop, una kompyuta mpakato, laptop, basi wewe tuingia kwenye YouTube yako, angalia Channel 10 TZ, hata ukiwa Marekani, kokote kwa Afrika Kusini, basi utatupata, na huko huko ulioko tutakushirikisha wewe kwa njia ya simu, basi kuweza kuwa nasi hapa kwa kutoa maoni yako, kuuliza maswali, na wakati mwingine vile vile kutaka kutoa kongole. Kwa sababu gani? Unajua leo hii tunapozungumza ni mwendelezo, lakini kilele baadaye kitakuwepo cha kutimiza miaka 30 ya taasisi yetu ya ufundi stadi. Hii ni mamlaka VETA. Unajua tangu ilipoanza ni miaka mingi, lakini kwenye VETA sasa tuna miaka 30. Tumeshaona eh? Lakini huko nyuma kwenye ufundi stadi na mambo yake, hapa maelezo utayapata zaidi. Mimi naitwa Salumu Mkambala nikiwa live moja kwa moja mubashara director toka hapa jijini Dodoma, na hapa nilipo ni makao makuu ya VETA jijini Dodoma. Karibu sana. Na leo mada yetu kama nilivyokuambia, tutaangazia mambo mengi. Miaka 30 ya taasisi yetu hii ya VETA na mafanikio ya urasimishaji ujuzi. Yapo mambo mengi, lakini hapa tunaangazia mafanikio ya urasimishaji ujuzi ndani ya miaka 30. Kuna mengi utayapata. Sasa jambo hili nimeona sasa kulizungumzia na kulichakata, tupate mtaalamu mwenyewe, na nimempata mwenyewe mjuzi wa haya mambo. Yeye unaweza ukamwita mkurugenzi wa mitihani au kurugenzi ya mitihani, ndio idara anayofanyia, lakini yeye ni Bwana Bwire Ali, kaimu mkurugenzi wa utahini na utunuku kwa Kiswahili jamani, kwa Kiingereza inakuwa nyepesi kidogo, lakini ndio hivyo Kiswahili chake, utahini na utunuku ni kama kurugenzi ya mitihani, kurugenzi ya mtawa.
Kama kurugenzi ya mitihani,
Lakini vile vile kuona jambo hili miaka 30 ni mingi. Unajua mambo ya ufundi stadi ilianzia ukipiga hesabu tangu ukoloni kama miaka 100 hivi, kama miaka 50 hivi baada ya ukoloni hivyo, tutapata hapa historia yake, lakini kwa sababu mwendelezo upo, tutakuwa na vipindi mbalimbali kuhusiana na hii miaka 30 ya ufundi stadi ama miaka 100 ama miaka 50. Lakini naye vile vile ndugu yangu ambaye yeye huyu bwana, yani kati ambao watakuwa mashuhuda waliofaidika na kunufaika na ufundi stadi elimu hii ni huyu bwana tuliokuwa naye leo, ni shuhuda ambaye ameweza kufaidika na urasimishaji ujuzi. Tunaye Bwana Justus Mkongelwa, yeye mnufaika wa VETA. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yako hapa hapa Dodoma eh?
Niko Dodoma.
Shughuli zako hapa Dodoma?
Hapa Dodoma mjini. Ndio.
Mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Safi kabisa. Sasa tunao hapa. Naomba wewe basi ukae hapo kwenye runinga yako upate madini kuhusiana na miaka 30 na masuala ya urasimishaji ujuzi imekuwa nini na ni nini na kuelekea miaka hii 30 ya taasisi yetu ya mamlaka ya ufundi stadi VETA. Haya, tuanze. Karibu mkurugenzi.
Asante, asante.
Watazamaji wanataka kujua haya mambo. Miaka 30 ni mingi bwana. Kama kijana ameshaanza maisha, anajitegemea.
Ni mtu mzima.
Mtu mzima huyu.
Ni mtu mzima na ana majukumu ya kiutu uzima.
Labda kwanza definition miaka 30 ya VETA. Achana na huko nyuma. Hii 30 ya VETA maana yake nini?
Asante Mr. Mkambala. Tuna miaka 30 ya VETA, alafu tunaongelea pia miaka 50 ya utoaji wa ufundi stadi. Miaka 50 ya utoaji ufundi stadi kimsingi tunamaanisha miaka ile ambayo kabla ya VETA kuanzishwa tulikuwa tuna NVTD ambayo na yenyewe ilikuwa ikijikita kwenye utoaji wa ufundi.
Mwaka 1994 tukaanzisha VETA kwa maana ya Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Kwa hiyo utaona kwamba ukianzia kuanzia NVTD hapo unaongelea miaka 50. Lakini ukianzia VETA ilipoanzishwa unaongelea miaka 30, miaka 30 ya kurasimisha ujuzi, miaka 30 ya kutoa mafunzo ya ufundi stadi. Hiyo ni miaka ambayo ni miaka mingi kama ulivyotaja, na ni muhimu sasa jamii ikaelewa nini tumekifanya kwenye hiyo miaka 30 ambayo sasa tunaelekea kusherekea, yani tukiwa tunaelekea kwenye kilele cha miaka 30 ya kuanzishwa kwa VETA. Ndio.
Kwa hiyo tunasema sasa VETA baada ya kuanzishwa VETA mpaka sasa tumetumia 30.
Miaka 30.
Lakini nyuma hapa tuna miaka 50 ya ufundi na stadi na kwa Tanzania hii.
Elimu na mafunzo ya ufundi stadi.
Kwa hiyo sasa sisi tunaangalia VETA zaidi ambayo ndio tulianzisha mamlaka hii na mpaka sasa inatimiza miaka 30.
Miaka.
Sasa labda tuende kwenye moja kwa moja kwenye jambo letu, kwa sababu shuhuda tunaye mrasimishaji hapa aliyefaidika na urasimishaji ujuzi. Labda tuangalie mpango wa utambuzi wa urasimishaji na ujuzi nje ya mfumo ule rasmi. Nyewe mna mfumo lakini nje ya mfumo rasmi. Ni nini haya mafunzo? Mafunzo yake haya ni mafunzo yapi?
Asante sana. Mr. Mkambala na wasikilizaji wetu, VETA inatoa mafunzo katika mifumo tofauti tofauti. Kuna mfumo ambao anayehitaji elimu ya ufundi stadi anaingia darasani kujifunza. Lakini upo mfumo ambao unatoa fursa sasa kwa yule ambaye kwa namna moja ama nyingine hakupata nafasi ya kuingia darasani akajifunza. Lakini pamoja na kwamba hakupata nafasi kuingia darasani akajifunza, bado ameweza kupata ujuzi, maarifa ambayo yanaendana sawa sawa na wale walioingia darasani. Bwana Mkambala, leo tuna vijana wengi ambao ni mahiri kabisa wa ufundi. Wana skills, wana ujuzi mzuri sana wa ufundi. Lakini vijana hawa kutokana na sababu moja ama nyingine walishindwa kupata nafasi ya kwenda kwenye vyuo vya ufundi. Kwa hiyo ukimuuliza hana cheti. Lakini ni fundi mahiri, ana ujuzi, amejifunza kwa njia ambazo sio rasmi, chini ya mwembe, kwa babu, kwa mjomba wake, kwenye gereji ya jirani yake, lakini mwisho wa siku amepata umahiri. Sasa programu hii lengo lake ni kutambua sasa ujuzi huo wa vijana ambao umepatikana nje ya darasa, mfumo rasmi wa mafunzo, kuutambua ujuzi huo, kuurasimisha, ili mwisho wa siku aweze kuwa na cheti cha taifa cha ufundi stadi. Kwa hiyo tunapoongelea miaka 30 ya VETA, hauwezi ukasahau mchango mkubwa ambao tumeutoa katika kurasimisha ufundi wa vijana hawa, kwamba lipo kundi ambalo tunalitambua halijapata fursa ya elimu moja kwa moja kuingia darasani, lakini kundi hilo limejifunza. Na Bwana Mkambala utakubaliana na mimi kwamba unapokuwa umeharibikiwa gari yako ukaipeleka kwa fundi, hauanzi kwa kusema naomba cheti chako.
Hauanzi.
Hauanzi hivyo.
Unataka gari yako lipone.
Shida yako gari ipone.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo utaangalia wapi kuna fundi mzuri.
Ndio.
Na huyo fundi mzuri ukishafika umempa gari, hautamwambia naomba cheti chako. Hapana, utamkabidhi gari. Na kweli wapo ambao ni mahiri sana na hawajapitia VETA. Sasa kundi hilo ukiliendea ukamwambia nataka uingie darasani uanze kujifunza, kwanza utampa wakati mgumu sana, kwa sababu vitu vyote vile anavifahamu isipokuwa hajajifunza darasani. Kwa hiyo ili uweze kulisaidia kundi hili, ili VETA iweze kusaidia kundi hili lililoko nje lakini wana ufundi, likaanzisha programu ya urasimishaji wa ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo. Programu hii kimsingi tuliianzisha mwaka 2009. Tukawa na muda wa miaka 5 wa matazamio.
Kuanzia 2009 mpaka 2014 ikazinduliwa rasmi na aliyekuwa makamu wa rais kipindi hicho Dr. Mohamed Ghalib Bilal. Septemba 2014 tukaanza rasmi, na programu imegusa makundi yote ya vijana, ili mradi ni fundi una ujuzi. Ukitaka kutoa tafasiri fupi sana ya programu hii, unaweza ukasema ni programu inayotambua ujuzi pasipo kujali ujuzi umepatikana wapi, pasipo kujali ujuzi umepatikana kwa muda gani, pasipo kujali ujuzi huo umepatikana lini.
Sawa.
Kwa sababu mwingine amechukua miaka 15, ana vyeti vingi, amepata ujuzi, lakini mimi ni kijana nina ujuzi ila sina cheti. Kwa hiyo programu hii sasa ndani ya miaka 30 ya VETA imefanya nini? Imewagusa vijana ambao hawana ujuzi, ambao wana ujuzi lakini hawana vyeti,
Hawana vyeti, yaani hawajarasimishwa.
Hawajarasimishwa.
Maanake cheti ni kuwarasimisha, kuingia kwenye mfumo Maanake ukienda kuomba tenda ya halmashauri anakwambia lete vigezo, vigezo anataka makaratasi, si ndio?
Kabisa.
Sasa
Kabisa. Na Bwana Mkambala, iko hivi, mifumo ya ajira ulimwenguni kote, asilimia kubwa ukifika hawakuulizi unaweza kufanya nini. Ukifika kitu cha kwanza wanakuambia naomba cheti. Kwa hiyo kuna karatasi hiyo, karatasi hiyo inaitwa cheti. Swala la unaweza kufanya nini, una umahiri gani, huwa linafuata baadaye.
Baadaye.
Lakini kimsingi anaanza kwa kukwambia hebu leta cheti chako tuone kwamba unafiti kwenye kazi hii. Sasa ukiangalia kuna kundi kubwa la vijana ambao walikuwa wako nje, wana ujuzi, wakitaka kuingia kwenye soko la ajira, mbali na ujuzi wao hawawezi kwa sababu hawana cheti.
Ndio.
Wanachoshindwa sio ujuzi, hapana. Ujuzi wanao mzuri kabisa, lakini wanashindwa kwa sababu hawana cheti. Sasa programu hii ambayo ilianza mwaka 2009 ilikuwa ni ufumbuzi wa changamoto hii kwa vijana ambao wanashindwa kupata ajira, wanashindwa kupata fursa ya tenda mbalimbali. Ukitaka tenda, tutataka uthibitisho kama una elimu, na elimu hiyo hatutakupa fursa kwamba haya sasa tengeneza meza, sasa tengeneza gari, tutakwambia leta cheti. Kwa hiyo ili VETA ilete ufumbuzi kwenye swala hili, ikaanzisha programu ya kurasimisha ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo,
ambao ndio wengi kweli kweli Kuna wengi hapa wamejengewa nyumba kwa mafundi hao kabisa, na nyumba imesimama anaishi.
kabisa.
Wengi kama wanavyosema magari yao karibia, kuna fundi mmoja mzuri huyo, lakini unaweza kukuta karithi ule ufundi kwa baba yake au kwa mjomba, anajua kutengeneza gari, tena gari zingine za maana kabisa. Unashangaa, lakini ana kipaji hicho. Kwa hiyo anakosa hiyo urasimishaji, kama unasema huo, kuwa na ile gamba wanaita au cheti ambacho kinaweza kwa sasa hivi kwa mfumo kinamtambulisha kwa pale popote, hasa anapoingia kwenye mifumo rasmi ya serikali na wakati mwingine. Sasa tusaidie, kabla sijaenda kwa ndugu yangu hapa Bwana Justus Mkongelwa, au na jambo hapa?
Hapana, jambo sina, nafikiri
tutakwenda na wewe sawa. Lakini kwa nini sasa VETA iliona umuhimu hili la kuanzisha huu mpango huu?
Asante Bwana Mkambala. VETA, jukumu kubwa la mamlaka ya elimu ya ufundi stadi ama VETA ni kujenga ujuzi kwenye jamii ili jamii iweze kujiajiri, ili jamii iweze kuajirika. Sasa ukiangalia mahitaji ya ajira kama nilivyosema, kitu cha kwanza wanakutaka uwe na cheti, kwa sababu cheti kinatumika kama uthibitisho wa ujuzi ulionao. Huwa napenda kutoa mfano huu. Ukienda kwenye jengo kubwa kabisa, let's say ni gorofa linajengwa, limezungushiwa mabati, huwa kunakuwa na bango pale la mkandarasi.
Ndio.
Lile bango ni la mtu mwenye cheti.
Ndio.
Jina lililoko pale ni la mtu ana cheti
kabisa.
Lakini ukiingia ndani, wale wanaofanya kazi asilimia kubwa
hawana vyeti kabisa.
Hawana vyeti.
Hata niliambiwa wengi wa China wenye gereji zao wanaofanya kazi ndani wa Tanzania, lakini kuna Mchina mmoja tu ni expert.
Unaona?
Lakini mafundi wengi ni wa Tanzania kwenye zile gereji za Wachina. Maarufu sana Dar es Salaam.
Unaona? Sasa kwa sababu juhudi ya serikali ni kumkomboa kijana na lengo la VETA ni kuhakikisha inaunga mkono juhudi hizi za serikali kumkomboa kijana. Hao vijana ambao nimesema wanafanya kazi katika mazingira hayo, ujira wao ni mdogo sana, pamoja na kwamba wao ndio wamefanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo wenzetu wanatumia neno ajira zisizo na staha kwa sababu mchango wake ni mkubwa sana, lakini anachokipata ni kidogo sana. Kwa hiyo ili mamlaka ya elimu na ufundi stadi VETA iweze kuunga mkono juhudi za serikali kumsaidia huyu kijana kumpa ajira yenye staha, ililazimika kurasimisha ujuzi wake. Ililazimika kuja na programu hii ya urasimishaji wa ujuzi. Kwa hiyo kupitia programu hii vijana sasa wanaweza kupata ajira zenye staha. Kwa hiyo ndani tunaposema miaka 30 ya VETA, kimsingi tunasema miaka 30 ambayo VETA imethibitisha kwa vitendo kumnasua kijana ambaye ameshindwa kupata ajira zenye staha. Tunamaanisha miaka 30 ambayo VETA imeitumia kumpa mazingira mazuri kijana huyu ili apate ajira moja kwa moja kwenye soko la ajira, kwa sababu mwisho wa siku baada ya zoezi hili kufanyika, kinachofanyika ni kwamba tunampa cheti, lakini kuna utaratibu fulani hapo unafanyika kabla ya hatujafikia hatua ya kumpa cheti.
Ndio. Labda tukiamua kwa Bwana Justus hapa kidogo naye achangamke kidogo. Bwana Justus, wewe ni kati ya mnufaika.
Ndio.
Tunaamini wewe hapo hayo mafanikio uliyopata ndani ya miaka 30 ni mojawapo ya mpango huo wa kumnufaisha, kurasimisha ujuzi wa manufaa. Hebu tuambie kwa yule anayekutazama, kwa sababu wewe ndio shuhuda wetu, hatua ya ulizopitia hadi kufanikiwa urasimishaji ujuzi huu ni zipi? Labda kwa yule anayetutazama kwa faida yake.
Okay, asante sana. Awali ya yote napenda kushukuru uongozi mzima wa VETA kwa kuturasimisha sisi mafundi wa mtaani kuwa rasmi mafundi ambao tumepata vyeti kupitia uongozi mzima wa VETA. Tunashukuru vile vile kwa sababu walitutangazia kupitia vyombo vya habari, walipita kwenye mitaani kutangazia, kutupa hizo namna ya kuweza kushiriki katika mafunzo haya ya VETA. Na tulikuwa na wengi, tulikuwa na wito na tumeitikia wito, tumefika, tumefanya hayo mafunzo mpaka kufikia sasa tuko katika hali ya kujiajiri wenyewe. Naweza nikasema kwamba VETA imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kutuinua kiuchumi sisi wafundi ambao tulikuwa mtaani.
Lakini labda kabla hujaenda huko, ulikuwa una ujuzi gani ambao wewe ndio kufanya ukaenda VETA?
Mimi ni fundi seremala.
Okay, seremala. Na ulikuwa na kampuni yako?
Nilikuwa na eneo langu la binafsi, sio kampuni rasmi, eneo binafsi.
Kakisehemu tu cha kufanyia, kaki workshop chako.
Workshop changu. Lakini baada ya VETA kufika pale, basi wakatuongoza tukaweza kushiriki kwa pamoja na kuweza kufanya yale ambayo VETA wanahitaji mafunzo yao, na tumefanya kwa utaratibu huo. Kwa hiyo tumeweza kufika VETA, tumeitwa pale VETA, tumepewa fomu za kujaza hizo kuweza kujiunga nayo mafunzo na tumepokelewa vizuri sana kweli. Waliohitaji kweli wengi wamefanikiwa, waliohitaji wamefanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo VETA imeweza kutubeba kwa namna hiyo. Kwa hiyo watu wengi sasa tumeweza kuwa na mfumo mzuri wa kimaendeleo juu ya
wa shughuli zenu za useremala. Lakini wewe ulijifunza wapi useremala?
Mimi nilijifunza mtaani, sikwenda chuoni, yani kupitia mtu.
Sawa, mtu kakufundisha
Kanifundisha tu, basi nikawa fundi.
Kwa fundi na ukafungua workshop yako mwenyewe hivyo hivyo.
Workshop yangu Hivyo hivyo hivyo.
Kwa hiyo baada ya kuona mfumo ukarudi tena Kwenda kurasimisha mfumo wako. Lengo lake ilikuwa nini? Ulikuwa unataka nini? Wakati tayari fundi huko mtaani unaendelea na shughuli zako.
Ni kujiendeleza kiujuzi zaidi, kupata mafunzo ya elimu zaidi, kuwa fundi rasmi sasa, utambulike kwenye jamii kama ni fundi rasmi ambaye napata cheti changu kutoka VETA na kuweza kuwa utambuzi mzuri kama nimepita VETA.
Ili
Mafanikio.
Kuna mtu ambaye alikushawishi kwamba ukijifunza, ukiingia kwenye, ukipata cheti cha VETA labda kitakupa faida gani?
Mshawishi mkubwa wa kwanza ni VETA mwenyewe, kwa sababu alipita kwenye maeneo yetu mtaani wakatuhamasisha, tukaingia VETA kufanya hayo mafunzo. Kwa hiyo nimenufaika kwa asilimia kubwa.
Na nini ambacho umepata baada ya kufanya?
Ujuzi na mtaji kukua.
Mtaji wako kukua. Lakini mwanzo ujuzi ulikuwa unao.
Lakini mtaji hakuweza kukua mtaji kwa sababu nilikuwa sina skills, sikuwa sina elimu
ya kukuza biashara yako na ujuzi wako. Kwa mfano labda kwenye kuboresha kazi zako au kwenye biashara pia kuuza, nayo ulipata hayo mafunzo.
ndio, Kuboresha biashara. Kama kusema nimekosea kidogo kwenye mambo ya finishing, nikaelekezwa finishing inafanywa hivi ili mteja aweze kufika pale kuhamasika kupata kile kitu bora zaidi
na kuuza
ikawa nauza kwa bei nzuri zaidi kuliko kipindi cha awali kilichopita.
Mwanzo unasikia mkoa mnauza kwa kuangalia mtu.
Tunaangalia mtu na mtu anapokuja pale tunamwangalia huyu amekuja vipi. Kija la suti safi ndio huyu lazima nimpe kidogo bei kubwa kidogo. Huyu wa wastani basi tunampa bei chini kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tuna mpangilio mzuri
wa bei zenu.
Bei zetu. Lakini sasa kupitia mafunzo ya VETA, mradi programu hii mimi nimenufaika kwa asilimia kubwa.
Umeajiri watu?
Nimeajiri watu, nimeajiri ndio.
Wewe umeongeza ajira.
Nimeongeza ajira.
Baada ya mfumo rasmi.
Baada ya mfumo rasmi.
Nimekuwa na fursa hiyo.
Ndio nimepata fursa.
Kweli hapo nimeona faida yake wakati tukiendelea. Lakini tusaidie bwana Bwire. Unadhani sasa huu mpango unahusisha hatua gani?
Okay.
Kutoka kwa ufundi hadi kupokea cheti rasmi. Zipo hatua zipi? Kama mtu anataka kuja huko, yuko tayari fundi tayari.
Okay. Bwana Mkambala na wasikilizaji wa kipindi cha Sema Kweli, ili ujiunge na programu hii ama niseme hatua unazopaswa kupitia ukiwa fundi ambaye una ujuzi lakini hauna cheti. Hatua ya kwanza ni kuchukua fomu. Na fomu hii VETA imekuwa ikiitoa pasipo gharama yoyote. Kwa hiyo kijana ambaye anaona hana cheti, na tunatambua cheti ni muhimu kwake kwa ajili ya ajira na faida zingine nilizozitaja, anafika VETA anachukua cheti. Hatua ya pili inayofuata, tunampeleka kwenye mazingira yake ya kazi. Kivipi? Kama ni fundi magari, tutampima kwenye eneo la magari. Fundi wa magari eneo lipi? Anakwambia mimi nipo kwenye ku repair gearbox. Kwa hiyo tutachukua gari ambayo inahitaji kufanyiwa repair ya gearbox. Lakini wakati huo anakuwepo mtathmini wetu, mkufunzi aliyebobea kabisa katika fani ile. Kwa hiyo wakati kijana anafanya kazi ile ya ku overhaul labda gearbox, mkufunzi anakuwepo pale. Anaangalia, anapima vile vitu ambavyo vinapaswa kufanya na yeye amevifanya, anavifanya na anavifanyaje. Kwa hiyo mwisho wa siku performance yake ikionekana ni angalau kwa 75% ya performance ambayo inategemewa, na gari kweli engine, I mean gearbox imetengenezwa na inafanya kazi vizuri, gari imewashwa, gia zinabadilishwa sawa sawa, hapo huyo kijana anastahili kupewa cheti. Lakini kabla hatujampa cheti, tunakuwa na kama masaa 11 ya kukaa naye. Tunakaa naye kwa lengo moja, kuondoa mapungufu yatakayobainika. Nimesema 75%. Sasa utajiuliza vipi kuhusu 25%? Hizo 25% hatumpi cheti mpaka tumeziondoa. Na asilimia kubwa hawa vijana kutokana na umahiri wao Hawana mapungufu, isipokuwa shida ambazo zinaonekana mara nyingi ni kwenye matumizi sahihi ya vifaa. Kama anafungua nati badala ya kufungua kifaa kuwa na spana sahihi, wakati mwingine tunafahamu anatumia labda tindo ama kitu fulani. Kwa hiyo unajikuta pamoja na kutengeneza, lakini kuna shida ndogo eneo fulani. Kwa hiyo sisi tutamjengea uwezo kwenye maeneo hayo ambayo yana mapungufu, lakini kimsingi tunamtathmini kwenye kile ambacho anakifahamu. Na hii ndiyo nguvu ya huu mfumo, kwamba tunaposema miaka 30 ya VETA ni miaka 30 ya kuweza kumtathmini mtu, kumpima mtu kuanzia pale hatua aliyofikia. Hatumpimi kuanzia chini wala kuanza kumfundisha kwa sababu anavijua, na wala hatumpimi kuanzia juu ambako pengine yeye hajafika.
Anajua ndio, hajafika.
Kwa hiyo tunampima kuanzia huyu yuko eneo gani. Kwa hiyo kuna hatua hapo ya yeye kusema mimi naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki, na ndilo eneo tutakalompima. Na cheti tutakachompa pia kitaonesha kwamba, ambayo ndio hatua ya mwisho, kitaonesha kwamba huyu ni fundi mahiri kwenye gearbox.
Gearbox.
Umeelewa hapo?
Kwa cheti kinaeleza hivyo,
Cheti kinaeleza kabisa kwamba huyu ni fundi mahiri kwenye gearbox, ambapo kama asingekuwa amepitia programu hii, ujuzi wake angepata tabu sana kukwambia mimi ni mtaalamu wa gearbox.
gearbox. Mtaalamu wa nini? Ila yeye ninamtambua huyu kwa jinsi alivyotuonyesha hapa kipaji chake hiki cha ufundi, anaweza sana hapa,
Anaweza, anamudu eneo hili,
labda na maeneo mengine anayojua ni hapa, mnayaorodhesha kwenye cheti.
ni hili hapa,
Hiyo safi sana. Lakini tusaidie kingine kwa mtu ambaye anahitaji kushiriki, huyu ambaye atakuja kujiunga kwenye huo mfumo, kurasimisha tuseme, kutoka kwenye mfumo usio rasmi kuja kwenye mfumo rasmi.
mfumo ambao ni
Huyu mtu ambaye ana mpango huu hatua gani achukue? Na labda tusaidie pia vile vile hawa mafundi ambao tayari wako huko mtaani, wanapaswa kuwa na sifa gani ili kuweza kushiriki kwenye mpango huu?
okay. Asante. Tukianza na suala la sifa anazopaswa kuwa nazo, kwanza lazima awe fundi mwenye uzoefu, fundi mahiri. Nikisema mahiri, maana yake amebobea kwenye eneo hilo. Na unajua Bwana Mkambala, huko mtaani kuna mafundi wamebobea kiasi kwamba majina yao ni kama vile yamekuwa na sauti ndogo kuliko ujuzi wao. Yaani unasikia mtu anaitwa Huseni Makabuleta, yaani ni mtaalamu wa kabuleta.
Ndio.
Yaani popote ukifika Huseni Makabuleta. Umeona?
Ndio.
Yaani ukitaja na ujuzi wake anafahamika sana. Kwa hiyo sifa ya kwanza awe amebobea, fundi mahiri, na hao ndio tunaowahitaji. Yaani ukitaja nani fulani nakwambia nenda kwa mtu fulani, huyo ndio tunayemhitaji. Huyo ndiye ambaye tunamtangazia fursa hii kwamba tunaposherekea, tunapoelekea kilele cha miaka 30 ya VETA, tunahitaji vijana wote wenye umahiri, wenye ujuzi. Wewe ambaye unakuta mwingine anaitwa Zuena Makachumbali, ni mtaalamu wa kutengeneza kachumbali, Ni mtaalamu wa upishi. Huyo sifa yake ya kwanza ni ujuzi wake. Kwa hiyo hiyo inabakia ni sifa ya kwanza ya kujiunga na programu hii. Sifa ya pili ambayo tunasisitiza awe nayo ni kwamba awe na utayari kuja kurasimisha ujuzi. Na hapo kama nilivyosema, hata gharamia gharama yoyote. Hizo ni sifa kuu. Kwa hiyo sifa kuu ya kwanza ambayo nafikiri vijana wanapaswa kuizingatia, na tunapoelekea miaka 30 hii ya VETA, wewe ukijiona wewe ni fundi, fundi magari, fundi mekani, fundi seremala, fundi bomba, mpishi, msusi,
Mpishi. Maana nyinyi mna fursa, mna fani zaidi ya 80.
tuna fani zaidi ya 80 ambazo zipo ndani ya sekta kuu 13.
13.
Kwa hiyo fani nyingi. Wewe kama unadili labda na paa peke yake, wewe unawezeka paa peke yake, usiseme mbona mimi maeneo mengine siyajui, sasa nitakujaje? Mbona wenzangu wenye vyeti vingine wanajua kuwezeka, lakini wanajua na kingine. Sisi tutakutathmini kwenye eneo hilo la kuwezeka. Kwa hiyo sifa kuu ya msingi ni kwamba Uwe fundi na uzoefu angalau miaka 3.5
ya kujipima, ya kufanya hiyo kazi.
ya kufanya kazi,
Jamani, tupo mubashara moja kwa moja live hapa jijini Dodoma, makao makuu ya VETA Tanzania nzima. VETA ipo Tanzania nzima jamani. Mheshimiwa Rais amejitahidi kuongeza VETA, vyuo vya VETA nchi kila wilaya vipo Tanzania nzima na viko vyenye ubora kabisa, vifaa viko vya vyenye madhubuti kabisa na mahiri kabisa. Kwa hiyo ukifika kujifunza VETA unakuwa kwenye ngazi ile tunasema viwango vile zile standard nzuri tu za viwango vya kimataifa. Sasa basi, unajua pamoja na yote fursa za kupata ujuzi na ufundi wa VETA inakuwezesha wewe kujiajiri, kuajiriwa na vile vile kutoa ajira. Yaani wewe unaweza ukajiajiri mwenyewe, ukaajiriwa na ukatoa ajira, kama vile bwana Justus hapa. Yeye amejiajiri na ametoa ajira. Sifa hizo anazo mbili, lakini baada ya kurasimishwa hapa VETA yupo bwana Justus Mkongelwa. Lakini sasa mimi nikupe fursa pia wewe wa saa huu uweze pia kunipigia kwenye simu yetu hapa. Tupo live hapa hapa Dodoma, hapa hapa makao makuu ya VETA Dodoma, tuweze kuzungumza popote pale ulipo duniani. Kama uko nje ya nchi, najua kupitia YouTube Channel TZ unatutazama, basi kama unauliza swali, kama una maoni, kama vile vile unawapa kongole VETA ametimiza miaka 30 jamani, katika masuala ya ufundi stadi, basi tutakupa nafasi huu ukazungumza nao. Kumbuka nikimnukuu Daktari Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, nikimnukuu kauli yake mwaka 2002 tarehe 13 Oktoba akisema, tunazungumzia tatizo la kutokuwa na ajira, tunasomesha watoto lakini hawana ajira. Kazi yetu ni kuhakikisha tunawajengea uwezo hawa vijana kwa kuwapatia ujuzi ili waweze kujiajiri na kuajiriwa. Hii ni nukuu ya mwaka 2022 aliitoa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kati ya hotuba zake. Basi ndiyo kazi ya VETA, jukumu hilo wamepewa ili uweze kujiajiri na kuajiriwa na kutoa ajira. Basi unaweza kutupigia na kutoa maoni yako. Wakati huo huo, simu zikiwa ziko tayari, kuna hii mpango huu kama VETA umefanikiwa kwa kiasi gani hadi sasa, na kuna takwimu zozote ambazo unazo ukatuambia hapa za mafundi waliopitia na kunufaika nao. Wakati huo kuna mtazamaji ukishikilia hilo swali lako hapo, kuna mtazamaji ambaye yuko tayari anaweza tukazungumza nasi. Habari yako?
Halo.
Habari ya saizi?
Salama, unaongea na Emmanuel Shija.
Emmanuel Shija kutoka wapi?
Kutoka mkoa wa Mara.
Mara, karibu sana Emmanuel Shija.
Sasa hapa mimi ni fundi mmoja wa mania tengeneza mashine zile za kisasa zile.
Sawa.
Zile za kukoboa ambao za Wachina. Mimi ni fundi yani na kufungua yani gearbox, ina gearbox kama ya gari.
Ndio.
Alafu ina yaani mfumo wake kama ni wa gari. Sasa nilikuwa nataka kama kuna nanili unaweza ukatuma WhatsApp kazi yako.
Okay. Wewe
Nikatuma WhatsApp alafu nikajaribu tukafanya mawasiliano.
Oh. Lakini hapo unarasimishwa wewe fundi uende VETA ukapate cheti sasa, ili watu wakutafute kibiashara zaidi. Nafikiri VETA Mara kuna chuo kule.
Yeah, tuna chuo.
Basi tutamwambia basi aende kwenye chuo hiko. Asante toka Mara. Haya, kuna mtazamaji mwingine. Halo?
Halo, nakusikiliza.
Bado uko Mara?
Niko Mara Bunda.
Sawa, basi utapata majibu yako hapa kupitia mtaalamu wetu hapa. Lakini nakushauri tu unaenda huko kwenye chuo cha VETA ili urasimishwe kwa ujuzi wako uliokuwa nao.
Sawa.
Haya, asante sana.
Sawa sawa kaka.
Asante sana. Salimie sana Mara huko.
Haina shida. Ndio maana nilikuwa nasikiliza hapa hiki kipindi nimekipenda, sababu mimi kazi yangu yaani mimi na ndoto zangu.
Asante sana. Haya, wakati huo tunaendelea kupokea simu zenu. Huyu ni fundi mahiri, lakini bila shaka alikuwa anataka kupata wateja, lakini yeye hajajua mfumo wa kujiunga huko. Inaonekana hajajiunga kwenye rasmi. Habari ya saizi? Hello?
Hello.
Habari yako? Karibu sana.
Asante. Mimi nataka kuuliza hapo kidogo. Hello.
Unaitwa nani, toka wapi?
Naitwa Victor kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam. Ya karibu.
Asante. Mimi naitwa Victor kutoka Dar es Salaam.
Sawa, nakusikia. Sema Victor, unataka nini? Unasemaje? Una ushauri, una swali?
Lakini swali hapo, mimi nimesema kwamba hatua ya kwanza mimi nimesema hapo hatua ya kwanza kwenda kuchukua fomu. Hatua ya kwanza ni kuchukua fomu.
Ndio.
Sasa nimeenda huko wakasema hatua ya kwanza ni kupata namba ya NIDA. Ni kweli au?
NIDA, basi utapata majibu yako hapa hapa. Asante. Haya, haya. Namna kujiunga nafikiri bila shaka. Okay. Haya. Habari ya saizi? Haya. Tunazungumza na waliotufuatilia kwa kweli kupitia namba zetu za simu hapo, basi wanatupigia ili kuweza kuuliza maswali vile vile kuweza. Habari ya saizi? Naona bado. Okay. Haya basi, unapopiga simu tafadhali wape fursa na wengine ili kuweza kupata hiyo wasaa wa kuzungumza na watu wengine. Haya. Ehe, faida hiyo mpango wa mafanikio tu, wakati tuna simu hizi naona zinaingia kwa
Asante. Nikielezea kwa kifupi tu baadhi ya mafanikio. Tunapongelea miaka 30, miaka 30 ya VETA, tunaongelea miaka 30 ya kutengeneza mazingira ya kuajirika kwa vijana ambao wako nje ya mfumo rasmi wa mafunzo. Jumla ya vijana 23,460 wamenufaika na mradi huu. Hawa kati yao wa jinsia ya kike.
Labda tumsikize pia huyo. Habari ya saizi?
Salama tu. Unaongea na Ezekiel Zemani Musa kutoka Geita.
Kutoka Geita.
Ndio.
Karibu.
Asante. Nimeona hapa mada iliyopo hapa. Kuna chuo cha VETA Shinyanga, urasimishaji wa ujuzi hapa ni zima kabisa. Maana kuna fursa wala zinatolewa, kwa mfano kama Desemba 24 hapo kuna hii shirika kampuni la kuhusika na masuala ya mafuta ile ya magharibi hili ilitoa fursa ya nani ya maopareta mafundi welding hapo kurasimisha, lakini walipoenda pale wakafanya mitihani hapo mwisho wa siku watu wakachaguliwa watu 10.
Wewe ulienda kuomba kazi, si ndio?
Hapana, mimi nilienda kama kurasimisha kazi.
Kurasimisha. Sasa lazima uende VETA upate cheti.
Ndio.
Iko ni chuo cha VETA ulipoenda wewe?
Sina cheti cha VETA ila kazi najua.
Lazima uende chuo cha VETA sasa upate cheti.
Nilienda VETA hapo hapo kama kurasimisha kazi kama ulivyosema nyuma marehemu hapo.
Haya, basi tutajibiwa hapa hapa. Asante. Haya. Haya. Habari ya saizi bwana? Nzuri sana. Kutoka wapi ndugu yetu, kutoka wapi?
Kutoka Singida.
Singida, karibu.
Sasa nashukuru sana. Mimi ni fundi.
Fundi kutoka wapi?
Kutoka Singida.
Sawa. Fundi wa nini?
Ushauri wangu labda VETA unaweza kusoma miaka mingapi au muda gani?
Urasimishaji eh? Sawa.
Wa nani? Welding.
Sawa, utapata basi nafasi hiyo kujibiwa. Asante.
Sawa.
Haya.
Kutoka
Labda tupunguze maswali eh? Sawa, labda kwa huyu wa mwisho wakati. Halo? Habari saizi? Haya. Ehe. Habari saizi?
Salama.
Ndugu yetu unaitwa nani, toka wapi?
Salama. Naongea kutoka Mbeya.
Mbeya, karibu sana. Unaitwa nani?
Salama.
Unaitwa nani?
Ramadhani Asumani kutoka Mbeya.
Haya, karibu.
Asante sana. Mimi bwana nipo hapa naangalia hiyo mada. Nimependa sana hiyo mada, ni mada nzuri sana.
Sawa, una ushauri gani au maoni?
Ushauri wangu nilikuwa natoa kwa wakuu hapo. Maana VETA inaokoa vijana wengi sana, na vijana wengi sana wapo mtaani walikuwa wanapenda sana kusoma VETA. Sasa wengi tatizo na ujuzi, sema kama uwezo wa kusoma hawana. Sasa watu mtawasaidiaje saidiaje? Kifano kama mmoja hapo, mimi VETA imenisaidia sana. Maana leo hii nikisoma kama miaka 2, baada hapo nikapata kazi kupitia VETA.
Wewe fundi gani? Wewe fundi wa nini?
Mimi nilisoma mambo ya fita mechanic.
Fita mechanic. Sawa, asante. Hongera.
Asante sana.
Haya. Labda Sawa, fita mechanic.
Fita mechanic.
Asante sana. Labda tusaidie kwanza hapo. Hivi gharama na maana na muda, hebu tusaidie wakati haya, nimeona maswali ya gharama na muda, inawezekana watu wengine hawajui namna gani hivyo zikoje. Inawezekana watu wanajua ni kitu kigumu.
Ni tumepokea maswali kadhaa, mojawapo ni hilo kwamba gharama ikoje kwenye programu hii ya urasimishaji ujuzi. Gharama, zoezi hili lina gharama, ni kweli, kwa sababu lazima kununua vifaa ambavyo vitatumika kwenye kumtathmini. Kama ni fundi wa kujenga lazima tutanunua mchanga, kokoto, simenti, kuna gharama. Lakini gharama hizi zimelipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo anapojaza fomu atajaza bila malipo, lakini hata wakati wa kutathminiwa, material yote tutakayonunua wakati wa kumtathmini, kama ni mjenzi wa ukuta, hata husika kwenye kugharamia. Kwa hiyo kimsingi hakuna gharama yoyote mpaka atakapofikia hatua amepokea cheti chake. Huyu mmoja wa
Na muda wa masomo?
Muda wa masomo tusiweke kama muda wa masomo, kwa sababu hawa watu tayari wana ujuzi, hawaingii kusoma. Ni muda wa kutathminiwa ujuzi mpaka kupewa cheti. Ndani ya kipindi cha wiki moja zoezi lote hili limekamilika, kwa sababu hawa tayari wana ujuzi, hawaingizi darasani kwenda kuwafundisha, wanajua. Na kwa sababu wanajua, hatuchukui muda mrefu, ni kumtathmini na kupata cheti chake.
Kwa hiyo haina muda maalum,
ni ndani ya wiki moja.
Okay, ndani ya wiki moja, sawa. Lakini wakati huo mtazamaji, naomba basi kama una maswali kwa njia ya SMS, basi hebu yatume katika namba hii hapa nayokutajia 0755. Kwa message andika hii namba hii 0755 26 74 89. Namba hii wasiliana kwa na wasiliana pia kwa mitandao ya kijamii ya VETA. Tu ingia kwenye website yao utapata mawasiliano mengine, lakini kwa message yoyote tutumia namba 0755 26 74 89. Na wakati huo huo pia kuna message nyingi, inawezekana tukazipunguza kidogo kwa sababu Watanzania wengi wanataka kufahamu, naona wana hamu sana kujua miaka hii. Mada yenu ni nzuri VETA, kusema nani huyu? Mada yenu ni nzuri ya VETA, lakini ya kusema nani huyu? Mwingine anasema anaitwa Tandaga, VETA imenipa faida kubwa sana. Hakusema wapi bwana Tandaga huyu. Lakini huyu mwingine anasema anaitwa Aloni kutoka Dodoma. Swali lake, nikiwa na kipaji changu naweza kufika hapo? Tena huyu yuko hapa hapa Dodoma huyu. Unaweza kufika bwana Dodoma, wewe njoo hapa VETA makao makuu, si ndio ilipo VETA?
Unaweza.
Anaweza kufika. Kuna huyu mwingine anasema anaitwa Kavinza Tibangana Sakejo. Ana uwezo wa kushona nguo za kijeshi yaani combat za polisi, magereza, SUMA, JKT, hata JW huwa nazilipea kwa sana, lakini bado nimesomea ualimu, elimu kwa michezo. Naomba msaada, siwezi kupata msaada wa kusaidia vijana wenzangu kufundisha ufundi, sifahamu taratibu za kupata nafasi hiyo. Aidha, nikipata cheti cha ufundi kinaweza kunisaidia, maana nawashonea hadi maafisa wa kijeshi. Yupo Tarime, Mara, Tanzania. Aende wapi huyu? Kuna chuo cha VETA huko?
Ya, kuna chuo cha VETA
Huko Mara. Mwelekeze. Unaona kuna huyu mwingine anasema naomba kujua taratibu za kuanzisha chuo cha VETA. Kuanzisha chuo cha VETA. Hiki chuo cha VETA si anyway, labda anataka kuanzisha chuo chake huyu, bila shaka sijamuelewa. Lakini huyu mwingine anasema naitwa Joshua toka Rorya, ni fundi paa, naweza kupataje leseni? Umesema hapa, lakini huyu VETA chuo cha ufundi. Haya napiga na amefurahia huyu. Moses Meshaki yupo Singida, mtoto wake amesomea VETA Mwanza Youth miaka 3, kitengo cha maabara ya madini. Mimi nataka apate diploma. Je, anaweza kutuma VETA ya serikali apate diploma? Umemuelewa huyu eh? Unatoa na diploma hapa VETA?
Kuna baadhi ya vyuo tunatoa.
Kuna baadhi ya vyuo Kwa hiyo atafute aingie kwenye website yake. David Mayala kutoka Mwanza anauliza VETA cheti kinapatikana kwa muda gani? Kwa kuwa dereva na unaruhusiwa kuanzia miaka mingapi na uwe na C ngapi za VETA? Umeelewa huyo?
Nimemuelewa.
Umeelewa. Anaitwa Omari Juma yuko Kelema Maziwa Chemba. Yeye ni fundi umeme wa majumbani. Je, nami naweza kurasimisha cheti? Umeme sio kabisa, anaweza kurasimisha.
Anaweza kurasimisha.
Anaitwa Zahil Thabit anatokea Mtwara Masasi, nahitaji kazi. Haya, huyu kazi tena anahitaji. Haya, mtoto nina mtoto ninatamani nimpeleke VETA, hana fani yoyote, utaratibu ukoje? Anaitwa Siame toka Sumbawanga. Sumbawanga mna chuo?
Tuna chuo
cha VETA. Kwa aende kipo wapi pale?
Sumbawanga mjini tuna chuo chetu hapo.
Chuo cha VETA. Aende Sumbawanga mjini bwana. Chuo kipo hapo. Anaitwa Zawadi Mwarobe toka Mbeya Busokelo, ni fundi nyumba. Natamani kuwa na cheti lakini chuo cha VETA Busokelo hakina kozi ya ufundi uwashi. Busokelo hamna ufundi uwashi. Nitafanyaje? Umeelewa huyu? Anataka uwashi lakini Busokelo hamna ufundi uwashi. Haya, huyu mwingine anasema anaitwa Ali kutoka Dodoma. Hivi nikitaka kujifunza naruhusiwa kusoma miaka 15 ama 20? Akitaka kujifunza. Anyway, labda na yeye anasema sawa. Lakini huyu mwingine anasema ni kama unahitaji kwenda VETA uwe na cheti cha kidato cha 4. Hivi kama unahitaji kwenda VETA uwe na kidato cha uwe na cheti cha kidato cha 4?
Hapana, sio lazima.
Nimeona wewe kuna moja darasa la ngapi? La tatu.
Darasa la 7 wapo wasiojua kusoma, hasa wale wanaorasimisha ujuzi. Hajaenda hata darasa la kwanza na bado anaweza.
Sawa. SMS ni nyingi, lakini tumsikilize huyu kwanza kabla hujaendeleza. Habari ya kwako? Habari yako? Haya. Upo hewani ndugu yangu, karibu. Haya, ehe.
Ndiyo Bwana Mkambala. Kwa hivyo tukiongelea miaka 30 ya VETA, kimsingi tunaongelea miaka ambayo tumetengeneza kujiamini kwa kundi la hili la vijana ambao wana ujuzi nje uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo.
Sawa kabisa, mmejivunia. Habari ya saizi?
Habari za kwako?
Nzuri tu. Toka wapi ndugu yetu? Karibu sana.
Naongea na Fanuel nakuja simu kutoka Kibaigwa.
Kibaigwa. Sawa, karibu. Kongwa. Karibu.
Asante, nimesikiliza mada ni nzuri kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini nilikuwa nataka niwashauri VETA.
Sawa.
Yaani ifike sehemu sasa watoke huko maofisini wazunguke. Vijana humu mitaani wana vipaji, lakini hawana watu wa kuja kuwashika mikono. Yaani naweza nikatolea tu mfano mfupi kama hapa kwetu, kama umeshawahi kupita mitaa ya Kibaigwa hapa, kuna vijana wanaenda wanachukua magari haya yaliyochakaa, wanaenda wanachukua injini zile za JD ambaye za Kichina. Anakuja mtu anaungaunga anatengeneza gari inatembea barabarani. Sasa mtu kama huyu akipata sapoti
na akapata elimu, anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi. Sasa hiyo kazi VETA sasa wangetoka huko sasa maofisini, wazunguke huko mitaani, waangalie vijana wenye vipaji hivyo na kuweza kuwawezesha na kuweza kuwarasimisha wakawa watu rasmi. Na swali langu la mwisho, tuliona Masudi kuna kipindi alitaka kuzindua gari lake la umeme, lakini nafikiri ni hao hao VETA ndio wanahusika. Tuliona ile projekti ilikaa tu kimya, haina mwendelezo na hizo gari hatuziona. Sasa ifike Tanzania, yani ifike sehemu, yani watu kama VETA wasaidie hizo taasisi ili nchi yetu iweze kufahamika na iweze kuwa na vijana wenye uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo vinavyotambulika kupitia kuwezeshwa na VETA. Hiyo ndio kazi yake. Serikali imefanya kazi kubwa sana, na ukija ukiangalia sasa hivi VETA imekuwa kila wilaya. Sasa watoto huko maofisini kuja mitaani kuangalia vijana wenye vipaji, waende kule, ikiwezekana wakipatikanika kama watu kama hao watawafundisha na wenzao kwamba wamefanya fanyaje, lakini wakikaa kimya.
Haya. Asante sana kutoka Kibaigwa, muda kwa sababu umetupa mkono na watu bado ni wengi. Asante sana, maoni mazuri. Haya, lakini hebu tusaidie Bwana Kibwegele, wewe una mpango wote wa kuongeza elimu hiyo? Justus bwana Justus Mkongelwa, mnufaika wa VETA.
Mimi nina mpango wa kuongeza elimu. Nitaomba uongozi wa VETA uzidi kutusaidia sisi ambao tunapenda kujiendeleza katika elimu. Kwa hiyo uongozi mzima wa VETA tunashukuru. Serikali yetu yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie sisi ambao tunapenda kujiendeleza katika elimu za kiufundi. Napenda kuongeza elimu na kuwa juu zaidi.
Ili kwa sababu wewe ufikie level labda, kwa sababu engineer anaweza kuwa baadaye, anaweza kuwa engineer, kwa masuala ya fundi seremala.
Anaweza kuwa vizuri kabisa, kwa sababu kwa utaratibu huu kijana aliyerasimisha ujuzi, cheti anachopewa kina mahusiano moja kwa moja na cheti cha kitaifa. Yani National Vocational Award, cheti cha kitaifa cha ufundi stadi. Na kwa sababu kina mahusiano amepata sifa kwenye moduli 1, 2, 3, anapozikamilisha 5 katika ile hatua anapewa cheti cha kitaifa. Kwa hiyo cheti cha kitaifa kinamruhusu sasa kutoka level 1 kwenda nyingine. Anakuwa ameanza labda level 2, level 3. Akifika level 3 anaweza kwenda kwenye mfumo wa NTA, ambapo sasa akipanda juu atachukua diploma, degree, tukamsikia akiwa ni engineer. Na mpaka sasa hivi tunaongelea wanufaika, vijana walionufaika ambao wameshiriki kwenye miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere, wameshiriki kwenye ujenzi wa SGR, wote hao wamerasimishwa. Ujenzi wa SGR, tunaongelea wafungwa magerezani, kwa sababu wakiwa kule wanafundishwa ujuzi. Kwa hiyo tukisema miaka 30 tunaongelea tumegusa makundi mbalimbali, makundi mpaka wafungwa gerezani, kwa sababu kule wanafundishwa pamoja na ni chuo cha kubadilisha tabia, lakini wanafundishwa ujuzi pia. Na tumepata fursa ya kurasimisha wajuzi wafungwa wapatao 214, na zoezi bado linaendelea.
Mwafuata kule gerezani?
Kule kule gerezani, kwa sababu ni kwa sheria zao hawawezi kutoka uraiani.
nje
Na niseme pia Mr. Mkambala,
Jumla wangapi msharasimisha mpaka sasa nchi nzima?
Jumla ni 23,460
Ndani ya miaka mingapi hapa?
Tangu mfumo umeanza. Lakini ndani ya mwaka huu tunategemea kupanua wigo nchi nzima. Lengo ni kuwafikia vijana 80,000 nchi nzima. Kwa hiyo wewe ulioko Sumbawanga, wewe ulioko Tarime, Singida, tambua kwamba wakati VETA inaadhimisha miaka 30 yake, miaka 30 ya VETA, kuna fursa kubwa ambapo tutawafikia vijana, mafundi wote, wale wagunduzi. Ametaja mfano mzuri sana wa watu waliogundua wengine magari, wabunifu. Hao, hizo zote ni aina ya juzi tunazorasimisha. Jukumu letu kubwa ni kukuza ujuzi, na ili kufanikisha kukuza ujuzi lazima kugusa makundi yote. Wale ambao wanaingia darasani Tuguse mahitaji yao, na wale ambao wako kwenye mfumo usio rasmi tuguse mahitaji yao. Kwa hiyo ndani ya miaka 30 ya VETA tumejenga confidence, kujiamini kwa vijana walio nje ya mfumo rasmi. Tumekuza uzalishaji, kwa sababu baada ya kuwa wamerasimisha uzalishaji wao unakwenda juu, yale mapungufu yamepungua kama alivyosema mnufaika hapa. Baada ya kuondoa yale mapungufu, basi uzalishaji unakwenda juu, anakuwa na uwezo wa kuajiri vijana wengine.
Asante sana kuishia hapa Bwana Justus, bado kilele hatujafika miaka 30. Tuna mengi hapa kuzungumza na VETA maeneo mbalimbali tutazungumza kupitia Sema Kweli na Channel 10 kuangalia namna gani tunamaliza, tunaingia kwenye kilele cha miaka 30 ya VETA. Jamani, hapa tuko live Dodoma, makao makuu ya VETA. Mmemsikia Bwana Bwire Ali ambaye kaimu mkurugenzi wa utahini na utunuku katika swala zima la VETA na fani hizi za urasimishaji ujuzi na mnufaika naye mmemsikia Bwana Justus Mkongelwa. Hongera sana. Najua utatoa fursa nyingi za ajira. Wewe ni kati wa wanufaika na mashahidi wa mpango huu wa urasimishaji ujuzi. Jamani, VETA hongereni sana, miaka 30. Najua bado tutaendelea na nyinyi mpaka kilele na kufikia kilele, basi tutawajuza hapa kupitia Channel 10 hususan kipindi cha Sema Kweli. Mimi naitwa Salumu Mkambala, lakini asante sana ambao umeweza kufanikisha kipindi hiki. Bwana Shabani nilikuwa naye hapa, lakini ndugu yangu Lusekelo Mwaikenda tuko hapa Dodoma vizuri tu. Asante sana wote, Bwana VETA wa Bwana Sita wa VETA na wengine waliotusaidia kufanikisha mpango huu live hii kutoka hapa Dodoma, makao makuu ya VETA. Shukrani pia mkurugenzi CPA
Anthony Kasore.
Anthony Kaswira, asante sana Anthony Mzee Kasore kwa kusaidia kufanikisha kipindi hiki cha na Bwana David pia nakushukuru sana kwa kufanikisha mpango huu. Huyu bwana ni pia rao hapa VETA kufanikisha mpango huu. Mimi naitwa Salumu Mkambala, lakini pia studio Dar es Salaam wote walifanikisha mpango, Bwana Humphrey na wenzake na nani wote, nawashukuru sana, na endelea kutazama Channel 10 vipindi vinavyofuata. Asante sana, Channel 10 kilicho bora kabisa, sema kweli. Asante.